Ndoa ya mtaalamu wa tiba mbadala Juma Mwaka maarufu kama Dr. Mwaka na mkewe Queen Masanja imevunjwa leo rasmi Jumatano ya Januari 25, 2023. Ndoa hiyo imevunjwa baada ya kikao cha kamati ya mashehe wa mkoa wa Dar es Salaam chini ya uwenyekiti wa shehe wa mkoa Alhadi Mussa Salum kuketi kwa dharura na kuridhia maombi ya Queen kutaka apewe talaka.
Juzi na kwa sababu jambo limehiti sana na limeguswa baraza, na mimi kama mwenyekiti wa baraza mkoa wa Dar es Salaam na shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, tukaona ni vyema basi tuitishe baraza la mashekhe. Sisi kama mkoa tuna kadhi wa mkoa ambaye anafanya kazi chini ya baraza hili kuangalia mienendo ya ndoa zote na migogoro mingine mbalimbali, na hasa migogoro ya mirathi, ndoa na talaka na kadhalika. Kwa hiyo baraza, baada ya kuona uchafuzi ule wa mazingira na kwamba ofisi yetu ikituhumiwa haitoi haki kwa wanawake ama inawadhalilisha au vyovyote, tukaona hapana. Tumekaa leo tarehe 24 Januari 23 kuangalia kadhia nzima ya madai ya mke wa Dr. Mwaka Queen Oscar Masanja na hatimaye kufikia muafaka kama baraza la mashekhe mkoa kwa pamoja. Niseme tu kwamba baraza hili ni baraza la Waislamu Tanzania na ni baraza adilifu, linajitahidi sana kuangalia hasa katika masala ya ndoa. Masala mengine ya dhana, maneno ya watu na hivi na hivi, ndio binadamu ambao tutaendelea kuusikiliza.
Majina naitwa Sheikh Ramadhani Salum Omar Kitogo. Hicho cha kunyang'anywa nyumba au kuto kunyang'anywa nyumba, kama alipewa hakupewa, au ni mambo yao wenyewe, sisi hatujui. Ila sisi tunavyojua katika Uislamu, ndoa inapokufa au mke anapoachwa, anapewa cha kwenda kufanya nini, kuanzia maisha yake ya peke yake kulingana na hali ya nani, ya mume mwenyewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, wamati'uhunna ala almusi'i kadaruhu wa ala almuqtiri kadaruhu, kwa sababu watu waliishi kwa pamoja kwa upendo, japokuwa kasoro kasoro zinatokea, lakini kwa upendo, kwa maelewano. Leo ndoa imekwisha, mwenzake anaenda kuanza maisha yake ya peke yake, arudi tena kwa baba na mama yule, au tegemezi atakaye mwenyewe sasa ndio aje. Sasa kwa hiyo anapewa namna kusaidia kutokana na mali ya mume. Na kama kuna ishu ya kuchuma, labda walikuwa wanafanya biashara, walikuwa wanafanya wote maofisini, walichokipata wamechangia, wametengeneza, hilo ni jambo ambalo linazungumzika katika vyombo vya sheria kuangalia nani kachangiaje, ili waweze kugawana, kila mmoja apate chake.
Katika Uislamu sasa
Uislamu unaelekeza namna hiyo.
unaelekeza hiyo mambo ya mgawanyo wa ambacho wamechuma nacho.
Kama wamechuma, wote kila mmoja na namna alivyochuma, anajua.
Mm. Mm. Ambayo inakuwaga ni pasu kwa pasu, inakuwaje?
Inategemea na uchumaji wao.
Mm. Okay. Na yani watahakikishaje sasa kwamba huyu alichuma hichi, huyu alichuma hichi?
Na ndio maana wanaenda, ndio maana tunaona sisi kama sisi hapa Tanzania, sisi hatuingii kwenye mali moja kwa moja, wanaenda kwenye mahakama za serikali.
Mm.
Sababu kule kunakuwa na mashahidi na nini na vitu vingi ambavyo vinavyofuatilia kujua walichumaje, walikuwa vipi, wanajua kazi gani akifanya, akipata vipi, vyote. Alafu watajua namna yake. Ndio kama huyu apate asilimia 30, huyu apate asilimia 25, au apate nusu kwa nusu kulingana na namna wenyewe walivyochuma mali zao.
Okay. Kwa hiyo hilo la mambo ya mali nini nyie haliwahusu. Nyie naishia hapa kwenye kuvunja ndoa na hiyo kwamba ampe kianzio cha kwenda kuanza maisha.
Na kumwelekeza hivyo na kumwambia kwamba na jukumu la watoto, ajue atunze watoto wake, aangalie, awasomeshe. Kwa sababu kufa kwa ndoa sio maana yake kwamba watoto nao wamekatalika.
Mm. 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 Hivi ikatokea labda mwanaume hatunzi watoto, anaruhusiwa kurudi hapa BAKWATA kushtaki pia?
Utaratibu anapelekwa kwa ustawi wa jamii.
Okay.
Hapa BAKWATA atakuja kushtaki, atatoa maelezo, tutamsikiliza, tutamsihi, tutampa nasaha, tutamwambia jukumu lake. Kishindwa anapelekwa kwenye ustawi wa jamii.
Mm. Sawa.
Ni ofisi nashughulikia mambo ya Waislamu. Sasa mtu kama atakuja kwa mitandao yake kuja kupublisha, kweli kwa kama binadamu kuvamiwa na hali kama ile haikupi raha, haikupendezi, inakuudhi, lakini mimi nimeona ni utovu wa nidhamu kwenye lile.
Una nini cha kuambia watu ambao wanaleta mashauri yao hapa ya ndoa? Ni vitu gani wanapaswa kuzingatia?
Wanapaswa kuzingatia utaratibu wa mashauri unapoanzia. Kimsingi nilipata kuwa naeleza kwamba haya mashauri yetu yanaanzia hatua kwenye kata, kwenye wilaya, naona mpaka inafika kwenye mkoa. Sasa inawezekana pengine watu kwa namna moja nyingine, pengine mtu kutokana pale alivyoanzia, ule uanzaji wake ndio unampa, anaona kama yeye ana nguvu, ana nafasi ya kutaka kushinikiza jambo fulani. Hiyo inawezekana. Kwa hiyo ninachowaambia watu wafuate taratibu na nidhamu ya shughuli zetu ili mambo yaende vizuri. Na sisi kama sisi hatukuwa na kasoro yoyote, hatukuwa na kasoro yoyote katika uendeshaji wa shughuli zetu. Sisi tunafuata utaratibu ambao upo. Ila yule mama alikuwa anafanya nini? Anashinikiza. Sawa, ana matatizo yake na malalamiko yake na nani adha anayoipata mwenyewe kwa namna anavyojielewa, lakini sisi katushinikiza, katuvunjia taratibu. Na haya niliyasema kule kwenye baraza la mashehe kwamba alichokifanya sicho, hakupaswa tena wala hata kuendelea kusikilizwa hapa kwangu mimi.